Mtazamaji wa Manara TV, tukiwa ni mwendelezo wa watu ambao wapo hapa Mlimani City katika uzinduzi wa filamu kubwa kabisa ya The Green Tanzanite. Nipo na Dr. Almas. Watu wengi ambao wameiangalia movie basi watajua namaanisha nini. Bwana kiongozi, habari yako?
Nzuri sana.
Naona mambo ni mazuri kabisa.
Mambo ni mazuri kama ulivyoweza kuona.
Okay, umekuwa ni miongoni mwa waigizaji ambao wameigiza kwenye filamu kubwa kabisa, mimi naweza kuita hivyo, na pia umeigiza mmoja ya character ambayo ni kubwa sana. Vipi kwanza kwa upande wako, wakati unapewa hii kitu uigize kama character mkubwa, ulipokeaje?
Nilifurahi sana kwa sababu waandishi wengi huwa wanapenda kuniandika katika staili moja. Sasa ile mashabiki zangu wanadhani uwezo wangu unaishia pale. Sasa watu hawajui, unajua, wanasema mbona unapenda kucheza kama bosi? Lakini nimefurahi sana kucheza kama detective na nimeua kama ulivyoweza kuona. Nimekamata mtandao hatarishi sana kwa usalama wa nchi na nimewatia ndani. You know what I'm saying?
Okay, umecheza sini nyingi, lakini tunataka kujua sini gani ilikupa ugumu sana katika kuiweka vizuri.
Sini ambayo ilikuwa inanipa wakati mgumu, sini ile ambayo nilikuwa na yule detective Dani ambaye alikuwa kama anasaliti kambi. Kwa hiyo alikuwa ananipa wakati mgumu sana, lakini tulikuwa tuna enjoy. Tulikuwa tuna enjoy sometime tunacheka, kamera inakwenda off afu tunarudi. Kwa hiyo in fact hakuwa wakati mgumu, lakini we were enjoying. Tulikuwa tuna enjoy sana.
Okay, wewe pamoja na waigizaji wenzako ambao mpo mle ndani, wengi wamefanya vizuri. Kwa watoto wa kike, yule ambaye ameigiza kama mwanao, unamuona wapi baada ya muda mchache mbeleni kutokana na uigizaji wake ambao ameufanya leo?
Ndio. Nimemwambia yule mtoto atakwenda mbali kwa sababu kwanza appearance inambeba. Unajua mambo ya movie, kwanza appearance, you should sell yourself before you sell the product you have. Yule binti amefanikiwa katika hiyo engo, ametengeneza muonekano, she's selling herself. Okay. So amefanya kazi nzuri na sio yeye peke yake kwa sababu kila character imefit kwenye nafasi ambayo amepewa aitumikie. So project kama project mimi nimeona ni bomba sana na inastahili kwenda Netflix na platform zingine za kidunia. We did it.
Okay, tumeona pia kuna waigizaji wa kigeni mle ndani. Haikuwa shida katika kufanya mixing na mambo mengine ambayo yanakuwa vizuri zaidi?
Yaani ilikuwa kama familia ambayo tumekutana kwa miaka mingi. Tulikuwa tuna enjoy, tunataniana na bahati nzuri pia tulikuwa tunapandisha nao lugha, in fact hakukuwa na ubaya wote wala nini. Kama mlivyoona.
Ni kweli wanajua tu Kiingereza, Kiswahili hawajui au ni kutokana tu na movie yenyewe?
Wako wanaojua Kiswahili kidogo, wako wanaojua Kiingereza kidogo, kwa sababu hata wenyewe kwenye Kiingereza sio wazuri, unajua. Wa Czechoslovakia sio wazuri kwenye Kiingereza kama ulivyomwona yule mzungu. Lakini pia Mchina sio mzuri kwenye Kiingereza. Hata Wahindi wana Kiingereza chao ambacho kinafanana na lugha yao. Hata sisi Waswahili. Kwa hiyo tulikutana watu ambao tuna kwa kiwango chetu tumefanya, naweza kusema hivyo. Na tumeleta mapinduzi ya kifilamu kwa Tanzania, watu kurudi kwenye kumbi sasa za sinema, kuanza kuangalia sinema zao badala ya kuangalia sinema za Kihindi na za mataifa mengine.
Tofauti na kazi hii ambayo ipo leo hapa tumeiona, kuna kazi nyingi tutarajia hapo mbeleni.
For real, kwa sababu kama ulivyoona pale imeandikwa to be continued. Kuna movie kama mbili zingine za hatari sana zinakuja.
So ni mwendelezo.
Ni mwendelezo, alafu tutapiga pia series moja ya kufa mtu. Kwa hiyo ni timu moja endelevu hivi.
Shukrani sana kwa hicho ambacho umetuambia hapo. Labda tu nikupe nafasi ya kuwasalimia watazamaji wa Manara TV. Neno gani la kuambia?
Hivi unaposema Manara TV, ni huyu Manara ninayemjua, mwana Simba huyu.
Manara huyu huyu wa Yanga. Kwanza nataka kujua wewe ni timu gani?
Mimi mnyama mshikaji wangu nimetoka kuua juzi tu hapa.
Wydad Casablanca kesho.
Mimi mnyama nimetoka kuua mtu juzi hapa. Wydad anakaa. Kwani Wydad mimi mara ya kwanza kucheza nao?
Mkandaji ukandwa lakini.
Mimi nimesha mkandaji ukando na sisi vile vile tutawakanda wale kwa sababu walishatukanda. Wale jamaa sisi tulicheza nao mwaka 2011. Ushanifahamu vizuri? Neutral ground ambayo ilikuwa Cairo. Na Cairo kwa watu wanaotoka Morocco hawawezi kusema kwamba wako kwenye neutral ground, ile kama wako nyumbani. Sisi kwetu ndio ilikuwa neutral kwa sababu sisi tunatoka mbali. Lakini tuliwakazia mpaka dakika 87. Sisi tukaona sasa tunaenda kwenye matuta tukalegea, wakatupiga tatu. Dakika tatu zile za mwisho. Kwa hiyo ni watu ambao tunawamudu na wenyewe wanajua mziki wa Simba. Mnyama mbaya mzee, unapoongelea kwa kombe la klabu bingwa barani Afrika, unamwongelea mnyama kwa sababu ni timu iko kwenye top 10 katika klabu nyingi barani Afrika. So unaongelea klabu kubwa. Yeah, tukiachana na unazi, unapomwongelea Simba unaongelea timu kubwa.
Kumekuwa na comment nyingi za watu pia kusema bwana, mechi ya kesho ikapigwe kipindi cha mvua kwa sababu inaonekana Simba wanajua sana kucheza wakiwa kwenye mvua. Vipi kwa maoni yako?
Sisi pale Msimbazi hatuna mvua, mvua zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu akishusha mvua sisi tunakunyosha.
Kibu mbele pale kama kawa.
Kibu kama kawa, Kibu si watu walikuwa wanamchukulia kama mchekeshaji, lakini jamaa sasa hivi yuko kazini.